Yes, ni Julai 11, mpenzi mtazamaji wa Mpenja Television, na hapa ni nje ya uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tayari kikosi cha Simba Sports Club basi lake likiwa lipo hapa tayari kwa kuweza kujiandaa na kwenda kuweka kambi kule nchini Uturuki. Na hii leo tarehe 11 Julai ndio siku rasmi sasa ya Simba Sports Club kwenda kuweka kambi nchini Uturuki. Kama unavyoona Simba Sports Club kikosi chao tayari kimeshawasili hapa nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tayari baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wanaanza kushuka hapa. Huyu ni Rabi Ume, huyu ndio mpiga picha officially kabisa wa Simba Sports Club, naye yupo hapa tayari kabisa kujiandaa kukwea mwewe yule ama kukwea pipa kuelekea nchini Uturuki, tayari kabisa kwenda kuweka maandalizi ama kuweka kambi kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano NBC Premier League, kombe la klabu bingwa barani Afrika, Super League, lakini pia mashindano mengine ambayo watacheza klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mpenja TV tupo hapa kwa ajili ya kukuletea updates ya kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa movie bora pamoja na series mpya. Wanapatikana Kinondoni Studio Dar es Salaam, lakini pia Mikocheni. Lakini pia nikukumbusha habari njema za Silent Ocean. Hawa ni Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka Dubai, China, Uturuki na Marekani kuja hapa nchini Tanzania ndani ya siku chache na kwa gharama nafuu zaidi. K4 Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi ulio bora na uliotukuka. Wafuata Instagram kama @K4S Security. Nipo hapa tayari sasa kukupa orodha ya wale wachezaji ambao wanashuka hapa tayari kabisa kukwea pipa kuelekea nchini Uturuki. Mimi naitwa mtaalamu Jode Ziza Ali Shentembo, nite Jado, nipo na Wilvin Train kwenye kamera. Tayari sasa viongozi lakini pia wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club tayari wapo hapa nje ya dimba ama nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kukwea pipa na kuelekea kule nchini Uturuki kwenda kuweka kambi. Namuona pale coach Roberto Oliveira Robertinho yupo pale, ndo anawahamasisha shukeni viongozi mbalimbali wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Yes, mchezaji Kibu Dennis Prosper naye yupo hapa kwa ajili ya kujiandaa kwenda kukwea pipa ama kukwea mwewe, lakini pia namuona Tobias Sebastian, Kennedy Juma Wilson yupo hapa naye yupo tayari, bwana mdogo kutokea Zanzibar, lakini pia namuona goalkeeper namba 3 kocha Roberto Oliveira Robertinho, huyu hapa kocha Roberto Oliveira, tupate wasaa wa kwenda kuzungumza.
Tumalize na mwalimu tuje na Shaba.
Yes, good.
Sasa nyundo unanisukuma mimi tena.
Okay. Okay. Good afternoon, everyone.
Good afternoon. Coach, tell us about the preparation.
Talk. Yes, I think it's good moment now for building a strong team. It's our objective. Simba now the between top 10, we are number 7. I think it's very, very important. We have too much responsibility. We need to prepare one strong team, okay? And I go repeat again.
I think it's good step by step. I go receive players, okay, some new players for every position, two players. It's very, very important because we have many important, difficult competition, but I think I believe too much in our capacity. I believe in God, and the talent of the players. I have a technical bench, professional technical bench, okay? Everyone, big coach, pro license, license A, okay, have too much experience in Africa too, okay? Yeah, I think it's very, very positive. Now we need think big will be big, okay? The last season, I am very happy because Simba, with me, and some new players, and didn't lose one game, unbeaten in Premier League. It's very, very positive. Now, what's our objective? Play well, victory, and why not to be champion? It's our objective.
Coach, we see some new signing. It was your suggestion or there was something else?
Listen, I don't talk about the one play, it's my style. I send the position of the players, okay, offensive or defensive, okay, and middle field or attack, and the club was and is responsible for looking for nice players.
Last season you said preparation was not enough to meet your objective. Now you are going to Turkey. Do you think preparation will be enough for you to reach your objective?
Listen, step by step, okay? Step by step. We need to respect time. We need to respect every competition. Have different competition, okay? Have Super League, have Champions League, a special Champions League, okay, and Premier League. Step by step. It's not one good moment for talk about the everything, okay? Every week I go check answer of the player, okay? Step by step, I go building, we go start with 11 players, okay? Because it's very important, very important, and continue the same. Play offensive, Simba don't like play behind, okay? Every time our objective will be victory, play attack, but good balance between defensive system and offensive system.
Coach,
Coach, are you satisfied with the signing?
What?
Are you satisfied with the signing, new signing?
Listen.
Are you happy with it?
Yes, listen, I prefer talk in general. Now have more 2 or 3 new players. They go come, I think tomorrow, after tomorrow, but I cannot talk now. I prefer the club talk for everyone about the name of the players, but the most important, for example, if I have two strike, the best one go start again between 11.
Coach, sorry. The last question. Can you tell us advantage of being there, far away from Tanzania?
Listen, you know my style, you know Robertinho. I am very happy for working here in Tanzania because friendly mentality, okay? The people, the fans love too much football, okay? And I respect too much our fans. I respect too much Tanzania, okay? Because give opportunity for show my capacity, okay? And now we have good relations, but you have respect. I don't come here for tourism. I don't come here for stay in Zanzibar, okay?
Simba fans should wait for trophy celebration.
Yeah.
maandalizi ya msimu unaokuja 23 24, tutegemee nini hasa?
Ya, kikubwa maandalizi ambayo tunaenda kuyafanya ni kwa ajili ya kufanya vizuri katika msimu ambao unaenda kuanza. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo ndo tunaanza safari yetu kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya msimu mpya.
Msimu uliopita misimu miwili mfululizo mmekosa mataji. Msimu ujao uongozi unasema ni msimu wa kurejesha mataji yenu. Nyinyi kama wachezaji mnajiandaa vipi kwa hiki ambacho uongozi unazungumza?
Ya, ukiangalia hata ina usajili ambao viongozi sasa wanafanya, unaona kabisa kwamba kweli kuna kitu wanakihitaji. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ambao waandamizi tupo, nafikiri lengo letu na nia yetu Ni kuwapokea wenzetu ambao wataletwa wapya kwa ajili ya kutengeneza muunganiko mzuri na kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo klabu imejiwekea na mashabiki wetu ambao wanatarajia.
Mmeongeza mikataba mipya, pengine kuna kitu mnalenga ikiwemo kuleta kombe la Afrika kama ambavyo viongozi wamekuwa wakizungumza.
Unasema sijakuelewa.
Mmeongeza mikataba wewe na Shomari Kapombe, pengine mna lengo la kufikia malengo makubwa ambayo Simba wanayo ikiwemo kuleta kombe la Afrika.
Ya, hayo ndo malengo. Nafikiri malengo ya klabu ni kuona kwamba wachezaji wao muhimu wanabaki. Kwa hiyo nafikiri mimi Kapombe ni wachezaji muhimu katika timu. Kwa hiyo viongozi wameweza kuliona hilo, tunashukuru. Nafikiri kazi ambayo imebakia kwa upande wetu sisi kama wachezaji ni kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inafikia katika mafanikio ambayo amejiwekea.
Shaba, wewe ni kapteni msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine kuna wachezaji ambao wanasajiliwa katika kipindi cha usajili. Mmejipangaje kama viongozi wa timu kuhakikisha mna mawasiliano mazuri kuelekea msimu mpya?
Ya, kwanza ni kuhakikisha kwamba pale ambapo tumefikia msimu ulioisha hatushuki zaidi ya pale, ni kuhakikisha kwamba tunaendelea mbele. Kwa hiyo wachezaji ambao wameingia, maingizo mapya, tutahakikisha kwamba tunashirikiana vizuri, tutawaeleza muundo wa timu ukoje na malengo ya timu kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo klabu imejiwekea.
Chakula kitamu siku zote kinapikwa jiko zuri. Pengine mnakwenda katika sehemu ambayo ina utulivu na kila aina ya miundombinu. Unaambiaje Watanzania ambao wamemisi mpira burudani kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya, kikubwa tunaenda kwenye maandalizi, mashabiki wetu na wapenzi wasubiri tu vitu vizuri. Nafikiri tunaenda kwa ajili ya kujiandaa kuwaletea vitu vizuri na kuhakikisha kwamba tunarejesha heshima ya club na mataji yetu ambayo tumeweza kuyapoteza.
Neno moja kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na wanachama.
Waendelee kutusupport. Hii ni timu yao na sisi ni wachezaji wao, kwa hiyo support yao ndio ambayo itaweza kufanyisha sisi kazi yetu kuweza kuwa rahisi. Kwa hiyo waendelee kutusupport, waendelee kujitokeza katika viwanja, lakini pia watuombee dua kwa sababu msimu ni mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tupo hapa kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kuipambania timu, kuhakikisha kwamba tunarudisha heshima ya timu.
Safari njema.
Asante.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Shwari. Endesha gari